Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu hiki cha Huduma ya Kristo. Nikuombe na nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo ninaomba nizungumze na watu wa Mungu, kwa maana ya watumishi wa Mungu, watu wanaomcha Mungu, watu wanaomtegemea Mungu na watu wanaomsikiliza Mungu katika maisha yao. Naomba niongee na watu hawa. Kama wewe haumchi Mungu, sio mtumishi wa Mungu, haumtegemei Mungu katika maisha yako, una njia zako zingine, nafikiri video hii haikufai, maana utakasirika, utakwazika. Nakushauri tu usiangalie hii video. Ninaomba nitazungumza mambo matatu leo. La kwanza ni kuhusu uchaguzi huu ambao tunahitimisha tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka wetu huu wa 2025. Mazingira yake yakoje, alafu nini kifanyike kwa watu wa Mungu. Lakini pia nitaongelea kuhusu habari ya wimbi hili la no reform no election kwa watu wa Mungu ambalo pia na lenyewe linahitimika tarehe 29. Tatu, tutaongelea kuhusu habari ya wanaojipanga kuingia barabarani maandamano tarehe 29 mwezi huu wa 10. Taongea unabii, Mungu ameniambia nini hasa kwa wamama. Kunaomba unisikie vizuri sana. Sasa naomba nisome maandiko alafu nitaongea jambo kuhusu uchaguzi. Naomba tu unisikie vizuri na usiwe mvivu wa kusikiliza. Nisikilize hapa ninaposoma. Na kusomea kitabu cha Zaburi sura ya 32, ninaanzia mstari wa 8 alafu nitaishia mstari ule wa 9. Anasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Anasema nitakushauri jicho langu likikutazama. Mstari wa 9, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Anasema kwa matandiko ya lijamu na hatamu sharti kuwazuia hao au hawata karibia. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu anatufundisha, Mungu anatushauri, Mungu anatuonyesha njia tutakayoiendea. Kwa sharti hili moja tu, jicho lake likikutazama. Kwa hiyo kama Mungu anatuangalia sisi, sisi nafaa tumsikie Mungu anasema nini, alafu tufuate Mungu anachokisema bila kujali wanadamu watasema nini. Lakini pia ametoa onyo hapa kwamba msiwe kama nyumbu au farasi mpaka watandikwe, wawekewe lijamu mdomoni, wawekewe bridle mdomoni, wavutwe huku, wavutwe huku ndo waende. Msiwe kama hao. Lugha rahisi hapo kwamba mtu wa Mungu uwe na akili. Narudia tena, lugha rahisi hapa ya Daudi kwenye kitabu hiki cha Zaburi, lugha rahisi hapa ya Mfalme Daudi au Solomoni mwandishi wa Zaburi ni kwamba uwe na akili, usiwe kama farasi, usiwe kama nyumbu. Anasema muwe na akili. Akili hizo unazitoa wapi? Anasema hivi, mimi Mungu nitakufundisha sasa, mimi Mungu nitakushauri kwenye kila jambo, nitakushauri ndoa, uongozi, familia, uchaguzi, nitakushauri mimi Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu anakushauri ufanye nini? Unafikiria kuanzisha kampuni yako, biashara, kuingia katika ndoa, unafikiria kuwa kiongozi wa nchi, kuwa rais, kuwa mbunge, kuwa diwani, kuwa mkuu wa mkoa, unafikiria uongozi ni kitu hapo unakianzisha, ufanye nini? Na kusomea kitabu kile cha Luka sura ya 28. Sikiliza hapa, haya maneno sio ya kwangu, hii ni Biblia, ndivyo inavyozungumza. Sikiliza hapa, anasema hivi: maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kupanga msingi, baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki.
Anasema wakisema, mtu huyu alianza kujenga akiwa hana nguvu ya kumaliza. Huyu ni Yesu, Jesus, Mkristo huyu wa kwanza, Yesu. Yesu anasema hivi, ni marufuku, marufuku kuanza jambo lolote bila kupiga mahesabu yapi ya kumaliza. Anasema ni marufuku, maana utaishia kwenye dhihaka, utaishia kwenye kudhihakiwa, lakini pia utaishiwa nguvu ya kumaliza ulichokianza. Kwa hiyo unapofikiria kuingia kwenye ndoa, piga hesabu kwanza za kudumu katika hiyo ndoa, au kama ndoa ikiharibika, ujue hiyo ndoa unaimalizaje. Unafikiria kuwa mwanasiasa, kabla hujaingia kwenye siasa, piga kwanza hesabu, hesabu kwanza hatua za kumaliza. Unafikiria kuwa kiongozi wa nchi, kuwa rais, kuwa mbunge, kuwa diwani kwa ngazi zote, kabla hujauendea, piga kwanza hesabu za kumaliza, za kuhitimisha, usije ukaishiwa nguvu katikati, watu wasije wakakudhihaki. Ingawa najua dhihaka zipo, lakini dhihaka hizo zitakuwa zina nguvu. Ishu hapa ni power, ni nguvu. Sasa leo Wakristo wengi mambo yenu huwa hayaendi kwa sababu hampigi mahesabu. Hesabu zipi? Za kimungu. Narudia tena, mnisikilize watu wa Mungu, Wakristo mlioko Tanzania, mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri. Kuna wakati nyinyi watu mnanidharau, lakini baadaye mnajuta kwamba laiti ningalijua huyu mtumishi ningalimsikiliza kabisa. Mimi najua na naelewa. Kuna wakati nayeongea mnanidharau, lakini mwisho wake majuto kwamba laiti ningalijua huyu kijana ningemsikiliza, ningemsikiliza huyu mtumishi. Mimi sijawekewa tu roho ya unabii ndani yangu, mimi nina roho ya ubaba, roho ya ubaba, bila kujali umri niliokuwa nao, lakini Bwana ameniwekewa roho ya ubaba. Anasema msimwite mtu baba, maana tayari mnaye baba yenu huko mbinguni. Ni kweli kabisa. Tuna mababa wa imani kama Paulo alikuwa anaandikia watoto wake kwa Timotheo wa Thesalonike, ni watoto wa imani. Kwa mimi Bwana amenifanya kuwa baba katika imani kwenye mambo haya ya utawala. Baba wa kiroho ni Mungu mwenyewe, yuko mbinguni huko, lakini kuna vitu vya kiutawala vya kiuongozi Bwana amenipa kuwa baba, navielewa navijua, navielewa in and out, navijua vizuri, navielewa, najua kupiga hesabu, najua kuhesabu. Si kila mtu anajua kuhesabu. Ndio maana inafaa sana unisikilize. Kuna vitu nikwambie hapa, hata kama ni vya kijinga, kafanye, kafanye, faida yake utaiona baadaye. Sasa naomba niongee vizuri hapa. Mimi siambii mtu hapa kwamba aende kupiga kura au asiende, kwa sababu ile ni haki ya hiari, ni haki ya hiari, ni maamuzi ya mtu mwenyewe tu, aende au asiende, ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Lakini anasema kwenye Zaburi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msingi ni nani? Uchaguzi huu una mambo yake, na kila aliyeingia katika uchaguzi huu dhamira yake ni kushinda, na watu wako tayari kufanya kitu cha aina yoyote kushinda uchaguzi huu, na kuna ambao watashinda na kuna ambao watashindwa. Wewe ambaye umeingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi, lazima uwe na akili mbili, kuna kushinda na kushindwa. Atakayeshinda kuna athari atazipata, atakayeshindwa pia kuna athari pia atazipata. That's why mimi si muumini sana wa mambo ya demokrasia ya kupigapiga kura. Mimi sio muumini sana wa haya mambo, kwa sababu Namjua Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa ufalme, na kabisa nilisema tawala zijazo ulimwenguni ni tawala za kihuduma, nikaipa jina ministerial domain, minister domain au ministry domain. Ni utawala wa kihuduma tena wa siri, ministerial domain. Wanaohudumia vizuri ndio wanaotawala bila kujali kuna demokrasia, kuna ufalme, without matter anything. Anayehudumia vizuri ndio atakayekuwa mkuu. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo siri ni kuhudumia vizuri tu. Kwa hiyo mimi leo hii nashauri tu vizuri, msiuendee huu uchaguzi kwa hasira, kwa mhemko, kwa matamanio. Hapana, hapana. Uendee huu uchaguzi kwa utawala unaokuja, no, kwa tawala zinazokuja mbeleni. Kushinda na kushindwa kwako isiwe shida, isiwe shida kabisa. Hilo la kwanza. Mengine nafikiri nitaongea vizuri. Jambo la pili, kuna hili wimbi ambalo limesema no reform no election. Ninyi ambao kabisa mnanifuatilia, sikuwaigi kuzungumzia mambo ya no reform no election, sijawahi kuzungumzia, ndio naongea leo mara ya kwanza. Sikuwahi hata mara moja, kwa sababu nilijua kwamba huu mpango unaenda kufeli na kabisa unafeli. I tell you unafeli, na ishara tayari ziko wazi. Hata jana nimemsikia Lema tayari ameretreat, amerudi nyuma, na ni jambo jema kabisa, kwa sababu tayari hii ngoma ishaanguka, hii ngoma ishapiga chini tayari. Msijitie moyo, si tu kwa Chadema, hata pia kwa rafiki yangu yule, baba yangu yule, naye pia hii ngoma ishaanguka. Msijitie moyo, sasa hivi ni kuretreat, ni kuretreat, ni kurudi nyuma, mkajipange upya. Mmekosea hesabu, na bahati nzuri hesabu niliwapa, lakini hesabu zimekosewa. Mimi hata mnitukane, hata mnikashfu, si mtayaona tu, si mtayaona, yani mtayaona. Yani sasa na mgonjwa anayeumwa unampa dawa anakataa dawa. Sasa wewe bana dokta, dawa yako haifai, basi wewe iache, katafute wewe dawa yako, alafu utaona kama itatibu. Haitatibu, haitatibu kwa sababu jamani, okay, hebu tu niongee vizuri. Unakuwaje ndani ya chama una kabisa una mwenyekiti wako alafu unamuasi mwenyekiti wako alafu tena bado uko ndani ya chama? Unafikiri nini ambacho hapo kinatokea? Ni utashughulikiwa barabara barabara. Yani hauwezi kuwa ndani ya kanisa alafu unamuasi mchungaji wako alafu pasta wako anajua unamuasi, atakushughulikia yani ipasavyo. Hata ni mimi naongea hapa leo hii ni mchungaji wa huduma ya Kristo, atokee mtu ananiasi kabisa, nitamshughulikia barabara kabisa, yani kabisa kabisa. Na hii ni formula ya Mungu ambako Lucifer alimwasi Mungu akaambia Mikaeli, mshughulikieni huyu mara moja, mtoeni hapa. Hizi ni sheria za asili, ni kanuni za asili, kwa sababu sisi hatuishi na waasi hata mara moja. Bwana asifiwe sana. Najaribu kuongea pia kwa mafumbo ili wana wa Mungu mnielewe. Hebu nikupe hesabu hapa kabisa ya kimaandiko na kabisa nikuthibitishie kwamba hamtaenda kufaulu, hamtafanikiwa kabisa ya kimaandiko. Si mimi, ni maandiko. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 na kusomea mstari ule wa 29. Sikiliza hapa, si mimi naongea, hii ni principle ambayo Yesu ndo ameisema. Anasema hivi, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Umeona hesabu hii? Umeona hesabu hii? Awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, vyombo vyake, asipomfunga kwanza mwenye nguvu? Sasa mimi niwaulize nyinyi, ninavyoongea leo hii hapa, nani amefungwa? Nani amefungwa? Msiongee ushabiki, yaani tusiwe kama watu wasiokuwa na akili. Tuwe na akili. Unapoingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu, jambo la kwanza ni kushughulika na mwenye nguvu kwanza. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Yaani unapoona tu mwenye nyumba ameikimbia nyumba, tengeneza retreat, rudi nyuma, tengeneza. Unapoona mwenye nyumba ameshakamatwa na amefungwa, retreat, usiendelee, utaumia, utaumia kabisa, utaumia. Usijifariji, usijitie moyo. Nini maana yangu? Nawaambia msiende barabarani, msiende barabarani. Narudia tena jambo la tatu hili naruhusu maandamano, msiende kuandamana, mtaumia. Na washauri tena msiende, kwa sababu tayari kama ni hesabu mmeshazikosea. Nilitoa unabii mwaka 2022 nikasema msishambulie marefa, msishambulie marefa. Mimi nawashauri Chadema, maana hata mimi hapa nilipo siko Chadema na si mwanachama wa Chadema kabisa, sio kabisa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama ni chama, Mungu aliniambia niingie ACT tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu 2025. Ila nawashauri Chadema siingie barabarani, maana hesabu mlikosea. Niliwapa unabii mwaka 2022 kwamba msishambulie marefa, msishambulie marefa. Mtakaposhambulia marefa na kila atakayeshambulia refa. Hebu kwanza uangalie hii video alafu nirudi hapa.
Kwa hiyo usiku kuamkia siku hii ya leo ambayo ni siku ya tarehe 6, kuna ndoto ambayo Mungu amenionyesha au nimeiota usiku wa kuamkia tarehe ya leo, kwa nikaona nikushirikishe ili pia na wewe uweze kuchukua tahadhari. Ndoto hii iko hivi, nikaona kuna uwanja mkubwa sana ule wa mpira, lakini pale pakawa pametengenezwa jukwaa, pana jukwaa, alafu palikuwa na mchezo wa miereka. Kwa hiyo na watu wengi wakawa wamejaa pale, na wale watu walikuwa wamevaa jezi au zile uniform za michezo. Wa kwanza amevaa jezi ya bluu pamoja na nyeupe, na wa pili ni jezi ya kijani. Na hata wale mashabiki wake pia na wenyewe pia wamegawanyika. Kuna waliovaa jezi ya rangi ya kijani full kuanzia t-shirt mpaka kaptura, na wale wengine ni hivyo hivyo, yaani jinsi Argentina ile jezi yao ya mpira na wenyewe ni hivyo hivyo. Basi nikaona yule aliovaa jezi ya kijani anapigwa sana, yaani anapigwa vibaya mno, anapigwa sana, anaangushwa chini, lakini zikihesabiwa anaamka. Nafikiri mnafahamu taratibu zile za mieleka, mtu akishaangushwa chini wanapiga mara tatu, 1, 2, 3. Ile ya tatu ikifika manake yule alimkabia pale chini ndio ameshinda. Kwa hiyo nikaona yule aliyovaa ile jezi ya kijani anapigwa sana, yaani anapigwa vibaya mno sana. Lakini na yeye pia alibahatika kumpiga pigo moja yule ambaye amevaa jezi ile ya Argentina. Pigo moja. Na yule wa Argentina tena akaamka mara ya pili, akampiga sana yule ambaye amevaa jezi ile ya kijani. Sasa kitu ambacho pale kilitokea sasa, yule baada ya kuona kwamba yeye ana nguvu nyingi sana, yule aliyovaa jezi ile Argentina, basi akaamua kumpiga na refa. Lakini pia refa mwenyewe na yeye pia amevaa jezi ya kijani. Yaani yule refa ambaye naye huwa anachezesha, na yeye pia amevaa jezi ile jezi ya kijani. Kwa hiyo akaamka naye yule ambaye amevaa jezi ya Argentina Akampiga yule ambaye wa kijani na akawa amezidiwa, yuko chini. Alipoamka akampiga yule wa kijani na refa wake wote akawachanganya, akawapiga wote wakaenda chini. Refa akakasirika. Akaamka refa akamshika yule mtu ambaye amevaa jezi ile ya Argentina, akampiga sana. Alipompiga akamwangusha chini, alafu akamwita yule mchezaji ambaye amevaa jezi ya kijani, akamwambia maliza mchezo. Basi yule ndugu akamkaba yule mtu wa pale, yule wa Argentina, na baada ya hapo refa akapiga mara tatu, ile ya kwanza, ya pili, ya tatu, kijani wakawa wameshinda. Baada ya ushindi ule, vurugu zikaanza sasa. Vurugu zikaanza kana kwamba kuna dhuluma imefanyika. Vurugu ile ilivyoanza, tukaanza kukimbia. Ghafla nikaona jeshi la wananchi la Tanzania, JW hawa wakiwa wamevaa combat, wakaanza kutuliza ile vurugu sasa. Wakaanza kupiga watu na nini ili kuondoa ile vurugu. Basi baada hapo nikaona watu wamekimbilia kwenye mashamba. Kwenye mashamba. Na haya mashamba ukweli yalikuwa yamestawi. Haya mashamba watu wamepanda kunde, maharage, wengine mahindi, wengine yani wamepanda vitu ambavyo vinastawi. Watu wakaenda kwenye mashamba kwa sababu zile vurugu, wakaharibu haribu kila kitu kule. Basi baada ya hapo nikashtukia. Ukichukua hayo yote ukitafsiri, maana yake ni hivi: kuna mpambano ambao utakuwepo katika hii nchi yetu, na huo mpambano kuna rafu zitafanyika, kuna dhuluma zitafanyika, na zile dhuluma zitaleta vurugu, alafu hizo vurugu zitapelekea kuharibu rasilimali. Hiyo ni katika ulimwengu wa roho ukitafsiri kibibilia. Twende kimwili. Nini kimefanyika juzi hapo? Juzi tulisikia Mama Samia ameruhusu mikutano ya kisiasa iendelee, watu waingie ulingoni, watu waingie kwenye mapambano. Na mpambano mkubwa ambao unasubiriwa ni unahusu kijani na nyeupe na bluu. Na ukweli ukija katika mwili kabisa, katika mwili, taasisi yoyote, taasisi gani ambayo ina vazi la kijani, utagundua ni wenzetu hawa wa CCM au chama cha CCM, wao ndio vazi lao la kijani. Ukija Chadema, wao ni bluu, nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo wanaozungumziwa hapa ni vyama vya kisiasa viwili, Chadema na CCM. Chadema na CCM. Maanake sasa hivi tunaingia katika ulingo wa siasa ambao Mama Samia ameruhusu. Kwa hiyo watu wana kiu sana ya kwenda kwenye ulingo, kwenda kuifanya siasa, na watu walioko pale ambao wanaangalia, watu wenyewe pia wamegawanyika, kasoro mimi peke yangu tu na baadhi ya wazee ambao pale niliwaona kama kuna watu ambao ni wa CCM, wengine ni wa Chadema. Katika huu ulingo wa siasa ambazo wanakwenda kufanya hizi siasa, Chadema atakuwa ana nafasi kubwa sana ya kuibeat CCM. Chadema watakubalika sana, Chadema watapata nguvu sana, watashangiliwa sana, lakini Mungu anawaonya wasije wakafanya dhulma, wasije wakafanya ubadilifu, wasije wakadanganya, wasije wakashambulia refa au msimamizi. Kwa hiyo hawatakiwi kumshambulia msimamizi. Kwa hiyo kama hii mikutano ya kisiasa atakayekuwa anasimamia kama ni polisi, maana yake sasa Chadema hawatakiwi kuwashambulia polisi kwa maneno, kwa matendo, kwa anything. Wao wanatakiwa wawashambulie CCM peke yao, peke yao, peke yao. Wasishambulie polisi. Wakishambulia polisi ndio chanzo cha kuleta vurugu. Wakishambulia polisi, polisi wataingilia kati, watawadhibiti, alafu CCM inakwenda kushinda, alafu Chadema hawataamka forever. Na baada ya hapo sasa vurugu itaingia. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa vyama hivi viwili, Chadema na CCM, kwamba sasa hivi kuna mpango wa kisiasa. Msicheze rafu Chadema, msicheze rafu. Wewe unaye muda huu ambao unanisikiliza, kama ni mfuasi wa Chadema, peleka hii, waambie wasicheze rafu, wasishambulie wale wasimamizi wa siasa. Kama polisi ndio wamepewa jukumu la kumanage, la kusimamia, Wasiwashambulie kwa maneno, kwa vitendo, watashinda zaidi. Na hata pia inawezekana kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 pia inawezekana wakashinda na nchi hii ikawa ya kwao, wakatawala wao. Ila kitakachofanya wafanikiwe, wasishambulie wasimamizi. Kama ni polisi wasishambulie, kama ni kuna waziri amewekwa wasimshambulie, maana huyo pia aliyowekwa amevaa jezi ile ya kijani, na mkimshambulia tu hamtakaa msimame tena. Hiyo ni sehemu ya siasa. Upande wa raia, ujumbe uko hivi kwamba wakati siasa hizi zinaendelea, anything can happen, chochote kinaweza kutokea. Kila raia anapaswa kukaa vizuri na rasilimali zake. Kama umefungua duka kipindi hiki ambacho siasa zimeruhusiwa, hakikisha unachunga sana duka lako. Kama una taasisi yako, iwe ni ya kiafya, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya nini, hakikisha unatengeneza protection ya kutosha, maana uwezekano wa machafuko upo. Kwa kila mmoja awe makini na rasilimali zake, maana vurugu zikitokea, rasilimali zitakwenda kuharibiwa, zitakwenda kuharibiwa, zitakwenda kuharibiwa. So kwa raia wote ambao hampo kwenye siasa au mpo kwenye siasa au mpo kwenye siasa, mnapaswa kulinda rasilimali zenu, mnapaswa kulinda rasilimali zenu, msijiengeji na haya mambo ya siasa, mnapaswa kulinda rasilimali zenu. Huo ndio ujumbe ambao usiku wa kuamkia leo Mungu amenionyesha, na mimi nimewakilisha kwenu. Mimi ni mjumbe tu wa Mungu, mimi sio prophet. Narudia, mimi sio prophet, sio nabii, mimi sio mtume, mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwalimu, na kazi yangu ni kukufundisha wewe yale ambayo Mungu amenionyesha. Kwa hiyo mimi hapa nilipo, baada ya maono haya, naenda kuwa mwangalifu.
Kwa hiyo mlishakosea nyinyi, mlianza na kuwashambulia watu wasimamizi, mpaka ninavyoongea leo hii ndio iko hivyo, wanashambuliwa watu, sio chama tena, watu personal, watu. Niliyasema haya 2022, 2022 niliyazungumza kwamba msishambulie referees, msishambulie marefa, maana refa na wenyewe pia wamevaa jezi, lakini watu hawakunisikia, hawakunisikia. Hii ngoma hamshindi. Mimi nawaambia tu kweli na mkubali. Kuna wakati lazima ukubali kutokubaliana pia kabisa. Hii ngoma hamtoboi, hamtoboi. Ni Mungu tu ndio ahusike labda basi, lakini ukija okay, hebu tu njoo kufanya hebu tu fanya analysis ya kawaida tu, fanya nini, tathmini tu ya kawaida. Wenzenu hawa polisi au majeshi wameenda training miaka isiyopungua 3, sawa, wana mafunzo, wana silaha zote zote wanazo, wana usafiri silaha zote wanazo. Wewe raia kawaida ambaye huna training yoyote, huna mafunzo yoyote, huna silaha yoyote, ni kelele tu. Sasa ukiingia na hawa jamaa pale mkakutana, wewe utaumia. Na mchungaji mwema ni yule ambaye anahakikisha kondoo wake wako hai. Kiongozi mwema ni yule anaepusha vifo kwa watu wake. Tumia akili yoyote tu. That's why katika viongozi Afrika mimi ninaowakubali sana Nyerere. Katika viongozi Afrika nzima ninaowakubali sana sana Baba wa Taifa Nyerere alitumia akili ya kuzuia watu wake wasife, wasimwage damu. Chama chochote kile ambacho kinapeleka watu kwenda kufa, tatizo hilo, tatizo, tatizo hilo, tatizo. Alafu pia muangalie tu tayari kihesabu watu wa... Mimi siongei tena bana.
Nini kinatokea kama watu wakiingia barabarani? Huu ni unabii natoa hapa. Nimeona wakina mama wakiangamia, wamama. Mungu amenifunulia wanawake, kanaonyesha wanawake wakifa, wanapelekwa kwao kuzikwa, wanasomwa na magari wamama. Tena kwa mazingira ambayo nimeyaona ni hawa wanawake wa kisasa hawa. Kwenye lugha ya ndoto nimeona ni wanawake warembo, warembo ambao wamejaliwa muonekano wa sura, maumbile, mwenendo, ngozi. Lugha ya ndoto nimeona vile. Ukija kwenye mwili ni hawa wamama wa kisasa, wanawake wa kisasa, si wale wa zamani, wa kisasa hawa, wenye usasa hawa, nimeona wakifa. Kwa hiyo madhara ya maandamano haya yatawagusa wamama sana. Nimeona wamama ndio watakaoangamia wengi sana. Na washauri wanawake, msiingie barabarani. Ushauri wangu ni wa kinabii. Anasema hivi, nitakuonyesha njia utakayoendea. Mimi nimeonyeshwa kwa ajili yenu wamama, msiingie barabarani, mtaumia. Maana uchaguzi huu nimeona mwamko wake sana una wamama, sio hata vijana, sio hata wanaume. Nimeona wengi wao ni wamama, mabinti na kabisa ukiwauliza wana sababu zao, wana uchungu. Wengine kabisa wadogo zao wamepotea, wengine kabisa wameonewa, wengine wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndani yao kuna uchungu. Sasa wanaenda kuandamana. Nimeona madhara yanayokuta wamama. Lakini pia katika haya maandamano nimeona pia kuna Yuda. Yuda wamejaa huko. Yaani kwenye kila kikundi cha watu 10, kuanzia watu 5 mpaka 15 kuna Yuda. Lakini huyu Yuda ni bora Yuda huyu angepeleka habari za ukweli. Yuda anapeleka habari za uongo. Alafu naona kabisa sasa hawa mama wanashughulikiwa sasa kwa habari za uongo, lakini sio za kweli, za uongo, za uongo. Ushauri wangu, msiingie barabarani. Ah, mtumishi, unajua wewe, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Baba yenu Gwajima hakunisikiliza, hakunisikiliza. Leo hii mmeona, leo hii yuko wapi? Leo hii mafichoni huko, kajificha, hakunisikiliza. Maana angalinisikiliza kipindi kile, asingekuwa mafichoni, hata pia makanisa yale yasingefungwa. Hakunisikiliza. Mmeona pia haya ya Polepole, hakunisikiliza na yeye pia. Usitaje watu, kaenda kuwataja watu kule, hakunisikiliza. Ni wengi sana nimezungumza hapa, na wengi wao pia wengi bado hawanisikilizi. Jamani, mimi ni muotaji, mimi ni muota ndoto, mimi naota ndoto, nalala usiku, Mungu anaongea na mimi kwa ndoto, ananiambia waambie hawa watu wafanye hivi. Bwana amenisemesha, ameniambia, Mungu amenisemesha, akaniambia nenda kawaambia hawa wanawake wasiingie barabarani, watakufa, watakufa hawa wanawake watakufa, waache. Haya, juzi Bwana akaniambia waambie hawa watu waretreat, watengeneze, watakufa, wataumia, watakufa. Kukimbia sio kuokoa maisha, tengenezeni. Hata pia huko mliko mtengeneze tu, huko tengenezeni, shukeni, teremkeni, mwanze upya. Tatizo watu hawanisikilizi, baadaye wanajuta. Msinichukulie kawaida, yaani kabisa, yaani usinichukulie lugha ya mtani poa poa. Mimi siko hapa kufanya mchezo, sina mchezo na maisha ya mtu hapa. Mimi nawaambia tengenezeni huko mliko. Jana nimemsikia Lema naye ametengeneza safi vizuri kabisa, ana akili. Ni kweli mnamtukana, lakini ana akili, ana akili yule Mchaga. Kashaona kama hii ngoma hii tayari, hii tayari ishapasuka tayari, ana akili.
Mi nawaambieni, tengenezeni, shukeni, mjishushe bila kujali, mjishushe, mtazidi kuumia, mjishushe, shukeni, ombeni toba, basi habari ishe, maana mmeshashindwa. Mi sijui bwana, sijui. Mi naongelea kile ambacho Mungu amenisemesha, na naomba niseme hapa kwa Watanzania. Kuna watu hapa mnanisema sana sana, wewe tangu utekwe umekuja ni muoga. Kwanza ilifaa nisitekwe, ilifaa nisitekwe, yaani ilifaa mimi nisitekwe, kama tu wananichukua tu hapa kama kuku kabisa, alafu okay, achilia mbali basi, haya nimetekwa, haya nini baada ya hapo, nini baada ya hapo? Kimya kimya kimya. Wewe ambaye unasukumia wengine kwenye moto, ingia wewe sasa, ingia wewe, usikae hapa tu una comment ovyo ovyo tu. Ingia wewe sasa, ingia wewe uone, ingia na wewe sasa uone, yani ingia na wewe, yani usikae hapa tu muoga. Wewe ambaye sio muoga, ingia basi tukuone, ingia wewe ambaye sio muoga tukuone. Ndio, ingia, ingia. Sio unakaa hapo unasema "Ah, unajua huyu tanga atekwe amekuwa muoga." Sawa, haya, sawa, nakubali. Ingia basi wewe, nenda wewe sasa. Mimi si nimeshindwa kwamba nimekuwa muoga? Sawa, haya, nenda wewe sasa. Sio unakaa hapo una comment hapa ni prove wrong kwamba bwana mtumishi, haya wewe uliogopa, sasa mimi naenda mimi sasa nione mimi ndio watu hamuelewi. Mimi nasema kabisa binafsi, na pia nafikiri nimeeleweka. Mimi siku nyingi nimeretreat. Tena ile siku ambayo nilitekwa ile ndio siku ambayo kabisa nikamwambia Mungu, Bwana, naomba tu nirudi tu kwa ajili ya vitu viwili, wito wangu ulionipa wa kuiendea Afrika na watoto wangu. Basi maana watoto wangu bado ni wadogo sana, hata mwaka hawana. Mwanangu wa kwanza ana miaka 12, wa pili miaka 5, wa tatu hata mwaka hawana, wadogo sana. Achilia mbali wanangu tu, nina watu wengi sana wananitegemea, ambako pia kwa mimi kurudi nyuma kuna jinsi fulani pia nawasaidia kuliko nikifa, kuliko nikifa. Kuna watu mimi leo hii hapa nikifa leo hapa wanalala njaa, wanalala njaa kabisa, wanalala njaa. Kuna watu leo hii hapa hali zao za kiuchumi zinaharibika leo hii mimi hapa nikiondoka. Kipi bora? Si bora niishi? Ndio, ndio. Na mimi sikuwahi kuwa na malengo ya kisiasa hata mara moja, hata sikuwahi kuwa, ila tu nilikuwa nawasaidia watu wa Mungu ambao wana malengo hayo, kwamba wapite wapi. Nimewasaidia wapite wapi, wamekataa kupita. Sasa sinaacha, sasa sinaacha. Na ndugu zangu hapa kanisani naombea watu wapone, wafunguliwe, washike pesa, washike uchumi, wafanikiwe, waende, basi habari imeisha. Lakini pia tujiulize, kwa nini Mungu ameruhusu haya yatokee? Unajua watu wasinde kama nyumbu. Tujiulize, kwa nini haya yanatokea? Kwani Mungu si yupo? Mbona anayaangalia? Kuna kalaana kanatembea. Mlango wa laana ni upi? Makufuru, namkufuru Mungu. Hebu nisome hapa kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 30 nitasoma hadi wa 32. Sikiliza hapo. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu. Anasema ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Anasema naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao.
Mtukane Yesu, sawa. Mtukane Stephen Jacob, nitukane sana, Bwana atakusamehe tu. Lakini ukianza tu kutukana kile ambacho Mungu amenituma, mlango wa laana mmeufungulia wenyewe tu kabisa. Mimi nitukane unavyonitukana hamna shida, maana si mimi, si mimi. Lakini ukianza kumtukana yule aliyenituma sasa, ukaanza kumkufuru, Mungu gani huyo? Mungu gani huyo uliokuwa naye? Mungu gani huyo? Ni mwongo mwongo. Yaani ukianza hayo wakati kabisa kwa macho yako umeshuhudia yote niliyoyasema yametokea, yote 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 umeshuhudia, yote niliyoyashauri kimungu, kimaandiko yamenyooka, alafu leo uje uanze kuyatukana, kuyakufuru, laana inaingia. Itafika mahali sasa Mungu anasaidia mmoja mmoja, ananyakua huyu hapa, huyu hapa, yaani anaruhusu hali hii iendelee, lakini watu hawa na hawa hali hii siwapate, mtu huyu hapa hali hii simpate, huyu impate, huyu hali hii impige, huyu asipigwe. Itafikia hapo sasa, itafikia hapo. Naomba nimalize na mstari huu wa Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari ule wa 33. Nasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Mungu hajawahi kutumia machafuko kuleta amani, hajawahi. Mungu hajawahi kutumia machafuko kuleta haki. Mimi najua kabisa kwamba pia chanzo cha amani ni haki, najua kabisa, najua Mungu ni Mungu wa haki na pia ni Mungu wa amani. Viwili hivi huwa havitenganagi hata siku moja, lakini Mungu huwa hatumii machafuko kwamba eti mwichafue nchi alafu eti ndo mjenge amani tena. Acheni, acheni. Huu mstari ukisoma maudhui yake yalikuwa yanahusu wanawake kanisani. Wamama walikuwa wanaingia kanisani kwa ajili ya kujionyesha, sio kwa ajili ya Roho Mtakatifu, sio kwa ajili ya Mungu, kujionyesha, kuvaa mavazi ya umaridadi, kujionyesha. Ndio Paulo hapa akawa anazuia kwamba simpi nafasi mwanamke asimame, kwa sababu hawa sasa wanaleta machafuko. Alikuwa anazuia hapa wanawake kanisani kwenye hii sura ukisoma vizuri maudhui yake yako hivyo kwamba ilikuwa ni Paulo anazuia machafuko kanisani kupitia wamama, alikuwa anazuia kanisani. Nini ambacho hapa unajifunza? Hatuwezi kujenga taifa kwa kupitia machafuko. Mimi nasema tu mnielewe, nasema tu mnielewe. Mimi sikatai, ni kweli tunazo changamoto za uongozi Tanzania, sikatai, tunazo. Ni kweli tuna changamoto za mambo ya katiba haya, ni kweli tunazo, ni kweli sikatai, lakini tusitumie njia ya machafuko, tutumie akili. Baba yetu wa taifa Nyerere hakuamini katika machafuko, aliamini katika akili, katika kukaa mezani. Nisikie vizuri, nisikie vizuri. Katika kukaa mezani, meza ya mazungumzo, kuna ambayo mtakubaliana, mengine hamtakubaliana. Mnaanza na yale ambayo kwanza mmekubaliana hayo kwanza, mnaenda baada ya muda, yani mnaenda phase by phase, phase by phase, hivyo hivyo. Kwa mimi nashauri tu msitumie machafuko, tumieni amani, tumieni amani, maana Mungu si Mungu wa machafuko. Sasa wewe jifanye mjuaji, jifanye wewe una akili sana, baadaye utaniambia, baadaye utaniambia, maana maandiko huwa hayakosei, sisi ndio tunaokosea. Maandiko huwa hayadanganyi, sisi ndio ambao tunajidanganya. Ninawashauri tena kwa mara ya tatu, msifanye machafuko. Nasikia hata juzi hapo watu wanaongea sijui choma hiki, choma hiki, choma kile. Msifanye, msifanye. Kumbuka hii nchi yetu, mataifa, yaani katika nchi ya Afrika ambazo mataifa huko nje wanaitamani ni ya kwetu Tanzania hii, yaani watu wanaitamani sana, Kwamba lini hii nchi tuipate sana. Msiwaone tu wanaingia hapa na kutoka hii nchi, yaani ni sana sana wanaitaka. Kwa hiyo mkiruhusu tu mlango wa machafuko, haya machafuko hayataisha leo wala mwakani wala miaka 3 wala 5, itatembea mpaka miaka 15 30 hivi, kwa sababu wako wanataka hii nchi. Kwa hiyo mfikirie mara mbili mbili, mfikirie zaidi. Sikatai, mimi sikatai, changamoto zipo. Hebu nitoe mfano, nafikiri watu wazima watanielewa. Yamkini mimi hapa nilipo nimefungua duka langu, alafu mtoto wangu akaniibia pale dukani, alafu ile hela ambayo ameniibia pale dukani akaenda kumpelekea mwanaye shule, akalipa ada ya shule ya mtoto wake, yaani ya mjukuu wangu. Ni kweli amekosea, lakini ile hela haijaenda mbali. Ni kweli amekosea, lakini ile pesa haijaenda mbali, bado ipo kwenye cycle. Mwanangu ameniibia fedha ndani, akaenda kufungua biashara. Ni kweli amekosea, lakini biashara ile ambayo pia ameifungua, kuna siku hata mimi itakuwa na msaada kwangu. Ni kweli amekosea, lakini ile pesa haijaenda mbali. Ni kweli kabisa kuna Watanzania wanaoiba, then wakishaiba zile mali wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Bado ziko nchini zinazunguka. Hapa najua watoto hapa hawatanielewa, watoto hapa hawanielewi, hawanielewi, ila watu wazima wananielewa hapa. Kuna Watanzania kweli wanaibia nchi, mali zao wanapeleka wapi? Anaiba pesa huku, anajenga nyumba hapa hapa Tanzania, hapa hapa Tanzania, hela ile ile inamlipa fundi wa Tanzania hapa hapa Tanzania. Ndio anaiba kweli pesa hapa, anaagiza gari, anaendesha hapa hapa Tanzania, ananunua gari ya mizigo hapa hapa Tanzania. Ni kweli wamekosea, lakini siwezi kuruhusu machafuko. Kwa sababu gani? Bado iko wapi? Hapa hapa. Ndio maana somo la civics la uraia linapaswa lifundishwe vizuri, lifundishwe vizuri, lifundishwe vizuri. Sisemi kwamba hawakosei, ni makosa. Imeenda wapi? Ni kweli aliyeibiwa anaumia, ni kweli anaumia, amekasirika, maana malengo yangu hayatimii sasa, umenirudisha nyuma. Ni kweli kabisa, nakubali, lakini kuna hatua ambazo siwezi kuzichukua za kuharibu kote. Nitachukua hatua ambazo zina mipaka sasa, zina mipaka. Kama ni kweli, lakini hebu maamuzi yangu, hebu nisiamue hivi, niamue hivi. Bwana asifiwe sana. Mimi nimemaliza. Yale ambayo Bwana ananitumia kuja kuongea hapa, yafuate, utafanikiwa. Hata pia wale ambao mnakuja hapa kanisani na wapo unabii wa mtu mmoja mmoja, fuata utafanikiwa, fuata utafanikiwa. Ukijitia mjuaji, mimi nakuacha. Mimi niko hapa kukusaidia, nakupa unabii na kabisa na kabisa. Namshukuru Mungu amenijalia, kuna namna fulani Mungu amenipandisha ambako sasa hivi nikikuangalia tu hivi najua kabisa nini kinatokea, na uwezo wa kutambua future yako. Mungu ananisemesha kuhusu mtu. Bwana asifiwe sana. Mimi sina mengi ya kuongea, lakini hata wale ambao nimewapa unabii, basi pateni kile ambacho Bwana amenituma kwenu, mtafanikiwa.
Mimi nimemaliza, lakini pia niombe tu sasa support yenu tu, mzidi kutusapoti, na naendelea kusema bado nina uhitaji wa usafiri. Mimi sio mtumishi wa kujiinua, ni kweli na shida ya usafiri, na shida ya usafiri. Labda nilikuwa nahitaji kwenda Dar es Salaam au kwenda Dodoma au kwenda wapi, sina usafiri. Na mahali ambako nimefikia ukweli siwezi kupanda tena mabasi haya kuchanganya huku. Nyinyi ni mashahidi, mnaona, mnaona tu. Siwezi tena, yani siwezi tena. Kama sasa nipande si basi fulani nielekee sijui wapi, siwezi, yani haiwezekani. Mazingira yote tu, mazingira yote tu ya kiusalama na kadhalika, yani haifai tena, haifai tena. Hata juzi nilikuwa nataka juzi nilikuwa na safari ya kwenda mahali fulani, nimeshindwa kwenda. Nimeshindwa kwenda. Tena kabisa ya kihuduma. Nimeshindwa kwenda kwa sababu ya usafiri. Kwa hiyo nyinyi ambao mnanisikia muda huu hapa, msapotini mtumishi apate usafiri mkubwa wa kwenda kuzunguka kufanya kazi ya Mungu. Msapotini, hampotezi, mmewekeza. Hampotezi, mmewekeza, msapotini nipate usafiri wa kwenda mbali. Sio usafiri huu mdogo wa mjini hapa. Wa mjini hapa hamna shida. Naongelea usafiri mkubwa. Gari ambayo ni kubwa ambayo unaweza ukasafiri tu muda wote, mchana, usiku, ukasafiri. Kwa hiyo na nafikiri baada ya mambo haya ya uchaguzi kupita, huwa nataka sana nianze kuzunguka mikoani, nifanye huduma ya kinabii ya nchi nzima, nchi nzima, huduma ya kinabii, nifundishe watu jinsi ya kumsikia Mungu, jinsi ya kumtumia Mungu kwenye maisha. Yaani nataka nipite huko nifundishe watu. Wengine hawana YouTube hizi. Nazungukaje sasa angalau nipate usafiri wenye uwezo ambao sasa nikatoka hapa mpaka Mwanza, Arusha, Mwanza, Mbeya, Iringa, Makambako huko. Kwa hiyo nipate usafiri wa Kwa hiyo mnisapoti, mnisapoti, mnisapoti angalau nipate usafiri huo. Na najua wale ambao na gari hizi kubwa mnajua gharama zake zikoje, mnajua. Hapa sisi kuongea kwamba gharama ni hii na hii na hii, sitaki kusema, lakini mnajua. Na hata wale wengine ambao kabisa Bwana amewajalia mna gari kubwa 2 3 4, toa moja, na sio ni pesa ile mbovu ile kilema ile tena hapa ile tena kunisumbua. Mpe mtumishi gari ambayo ni nzuri, ni safi, haina shida, ili nikianza hizi shughuli zangu za kuwafundisha watu, basi nimeshuhudia watu wengi sana leo hii, nimesaidia wengi sana pia kuepusha na maeneo mbalimbali kupitia nabii zangu ambazo huwa nazitoa. Wengi sana wamefunguliwa, wengi sana, wengi mno wamefunguliwa. That's why pia ndio maana mnatuma zaka zenu hapo, kwa sababu mmemuona Mungu kupitia mtumishi wake hapo. Kwa hiyo fanyeni hivyo na Mungu atabariki. Mimi sio mtumishi wa kujiinua kwamba mimi najua na hiki sina, na sina hiyo roho. Kwanza mimi sina roho ya utajiri. Kwamba hapa niko hapa nitafute utajiri, mimi ni bilionea. Hainisaidii mimi. Hainisaidii. Mimi utajiri wangu nione watu wamefunguka, watu wanamjua Mungu vizuri, watu wanamwendea Mungu, watu wanamshusha Mungu Tanzania au Afrika. Huo mimi ndio utajiri wangu huo. Lakini sio kwamba eti mimi ndio katika watumishi wenye hela, mimi ni wa kwanza au top 10 na mimi nipo, hainisaidii kitu. Au niwe na msafara hapo wa magari 20 au 5 au 10, alafu huduma ni hapa pa Arusha, hainisaidii. Lakini kama na itabidi niwe na msafara huo, basi huu msafara maana yake utakuwa umebeba vyombo, umebeba watumishi ambao kiingia mahali sio kuingia kama ulinzi tu bodyguard, hapana. Kufanya kazi ya Mungu vizuri. Na sidhani kama nitafika huko, sidhani, na maana sina pia hiyo dream yangu tu nimfikie kila Mtanzania na kila Mwafrika. Na tutaanza hapa Tanzania hapa, nataka nipite tu kila mkoa kwa kutumia tu usafiri kabisa wa gari. Nikianza issue za kwenda Afrika huko, basi nitaomba ndege, nitaomba ndege. Na kabisa najua wako wana wa Mungu ambao watasupport kwenye hilo. Kwa hiyo kwenye hili leo hii hapa ndio uhitaji wa haraka sana kabisa, wa haraka mno, ni support nipate gari. Wewe ambao unanisikia muda huu hapa una uwezo huo, hebu kwanza unisupport nipate gari, nipate gari. Barikiwe sana.